Halmashauri ya bandari nchini imeanza mikakati ya kuajiri wafanyikazi katika bandari ya Lamu. Vijana 100 kutoka Lamu ni baadhi ya walionufaika na kupokea mafunzo ya kazi, huku wafanyikazi 60 wakihamishwa kwenda bandari ya Lamu kutoka bandari ya Mombasa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Vijana hawa 100 kutoka Lamu wamekuwa wakipokea mafunzo kwa wiki 2 katika bandari ya Mombasa ili kujifunza na kupata kutambua uhalisia wa kazi za bandarini. Kukamilika kwa mafunzo haya sasa kumetoa fursa kwa wao kuanza kufanya kazi rasmi katika bandari ya Lamu ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuizindua mwezi huu.
We could not afford to put them in classes for long. And because Lamu is not operating as we speak, we decided let's bring them to Mombasa. And actually in Mombasa, they will be able to have a feel of the actual work environment they will be operating in.
And don't forget, these are direct employments, direct employment by the port, okay, by KPA. But remember, as investments grow, as a result of the port, we'll also have more other indirect employments whereby the private sector will come in and etc. and so forth.
Baadhi ya vijana hao wamekuwa wakijihusisha na mpango wa kazi mtaani na sasa wakiwarai wakazi wa Lamu kusomea taaluma zinazohusiana na masuala ya bandarini na uchumi wa bahari.
Appreciate to be given the first priority for the Port of Lamu, and also we congratulate the entire Kenya Port Authority Department for considering this team or considering the people of locality of Lamu.
They need to be well trained, and those are some of the programs. The port operations, they need to know what happens in a port, not just the area that they are working in, because of career growth.
Tunawahimiza kwamba wafanye bidii kiupande wa masomo. Unajua kazi si hii tu, kazi ziko nyingi sana poti, si kazi hii ambayo tumeletwa hapa sisi, kazi ni nyingi sana poti, lakini inategemea kisomo chako. Unafanya masomo ndo unapata kufaulu kwenye kazi.
Halmashauri ya bandari ilipokea maombi zaidi ya 3,000 kutoka kwa wenyeji, 1,000 pekee ndio walipigwa msasa, kati yao 100 hawa ndio wamenufaika. Mipango ya hamasisho kwa wakazi inaendelea huku nafasi za kazi zaidi zikitarajiwa katika gati zaidi zitakapokamilika na kuanza kufanya kazi. Halmashauri ya bandari ya Mombasa imekariri kwamba nafasi hizi 100 ni kama tone la maji kwenye bahari, na sasa wakazi wa Lamu wametakiwa kuweza kuwekeza zaidi katika masomo, hususan katika masuala ya baharini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.